Zile ndoto zako ulizo nazo za hatima ya maisha yako, kama ndani yake liko kusudi la Mungu, kwa sababu ya uoga wako na mambo magumu makubwa unayokutana nayo, ukashindwa kumwamini Mungu kwamba Mungu atashughulika nayo, halafu kusudi la Mungu lisitimizwe katika maisha yako, wewe umemwasi Mungu, umesababisha kitu Mungu alitaka kitokee kisitokee. Unaweza kuona jaribu lako pale una mlima, ukapiga maombi ya tatu kafu, alafu kashangaa lile jaribu sasa ndo limejikuza, limekuwa kubwa kama mara 10 hivi. Pale ni imani yako tu inapimwa, lakini ukijua hakuna jambo kubwa linalomzidi Mungu, hakuna kitu kikubwa kinamzidi Mungu uwezo wake. Unaweza kuona unaombea mume wako aokoke, nakwambia unapopiga maombi sana pale ndio unashangaa ndo anabadilika. Unaweza kuanza kula mpaka na makofi ili uone huyu ni gwiji aliyekubuu, hawezi kufanya nini, hawezi kuokoka, ili uache kuomba. Pale ni imani yako tu inapima tu imani yako, na unapima, kuna kusudi la Mungu kupima imani yako kwamba hivi akifikia hatua unasema yani sasa alikuwa nipige, saa hizi ndo ananipiga tena, nataka kuniua na kuniua. Unaacha maombi, imani yako imepimwa, imeishia pale. Kwani aliyesema mtu akianza kupiga hawezi kuokoka nani? Wamama mpungie mikono hivi. Nimesema wamama mpungie mikono hivi. Aliyesema akibadilika aharibike, sasa aanze na kupiga kabisa. Aliyesema akianza kupiga hawezi kuokoka ni nani? Anasema tangu nilipoanza kuomba Mungu sasa namlilia Mungu ninafunga. Sasa hivi ameanza analala na kulala huko huko kabisa. Kwani aliyesema akianza kulala huko huko kabisa hawezi kuokoka ndani? Hiyo ni imani yako tu inapimwa. Mseme amina. Sio tu analala huko huko, Mungu anamuweza hata kihamia kabisa huko huko. Wewe mwamini Mungu, Mungu anamuweza. Hata ukisikia kwa amenunua kiwanja, Mungu anamuweza. Endelea kumwamini Mungu. Hata ukisikia amejenga, hata ukisikia amezaa na watoto, mwamini Mungu anaweza kumrudisha hapa. Anaweza.